Urusi na Ukraine zimekabiliana vikali kivita usiku wa kuamkia leo, ambapo droni ya mashambulizi ya anga yamesababisha watu 9 kujeruhiwa vibaya na mali kuharibiwa. Makabiliano hayo yanafanyika katika wakati ambapo mawaziri wa mambo ya nje wa Umoja wa Ulaya wanakutana leo mjini Brussels kwa lengo la kujadili namna ya kutoa mafunzo ya wanajeshi wa Ukraine katika makabiliano yao na Urusi. Sudi Mnette na kina cha yote hayo.
Taarifa za ndani katika maeneo hayo zinaeleza kuwa shambulizi kubwa la anga limeharibu miundombinu ya raia katika mji wa Sumy na kusababisha mlipuko wa moto. Mji huo wa Ukraine upo katika upande wa mpaka na Urusi, ambapo kwa upande wa Urusi kuna ule mji ambao kumeripotiwa mashambulizi ya kuvuka mpaka ya Ukraine wa Kursk. Kupitia ukurasa wake wa Telegram, mamlaka ya kanda hiyo kumetolewa taarifa ya majeruhi, ingawa hakukuwa na taarifa zaidi za kina kuhusu hali ilivyo. Jeshi la Ukraine kadhalika limetoa taarifa ya mashambulizi ya makombora ya droni 18. Taarifa hiyo imesema droni 12 ziliweza kudhibitiwa. Chanzo kingine kutoka upande wa Urusi kimetoa taarifa kufanyika mashambulizi pamoja na mkoa huo wa Sumy, lakini pia Kryvyi Rih, Poltava ikiwa ni miji ya mkoa wa Vinnytsia. Mkazi mmoja wa Bilopilia aliyetajwa kwa jina moja tu la Serhi, akiwa na hasira, alimweleza meya wa eneo hilo kile kilichotokea alipofika katika eneo la tukio.
Ось як прилетіло, отут усі стояли, дивились яму.
Bomu lilipofyatuliwa hakuna mtu mmoja aliyejishughulisha na kuangalia kama tulikuwa tumekufa au hai.
А до мене ось як прилетіло, отут усі стояли, дивились яму.
Walikuwa wamesimama tu pale wakitazama kwa mbali.
А до мене навіть ніхто не спитав, до мене ніхто не зайшов, понімаєте?
Nadhani umenielewa kwa nini nina hasira.
Чого я кричу?
Wakati huo huo, idadi ya makabiliano imeongezeka kwa zaidi ya mara 200 katika majumuisho ya siku moja tu. Taarifa hiyo ni kwa mujibu wa ofisi ya mkuu wa majeshi ya Ukraine. Mapigano makali zaidi yaliripotiwa tena kutoka eneo la Proviski katika mkoa wa mashariki mwa Ukraine wa Donetsk, ambapo jeshi la Urusi limeripotiwa kusonga mbele. Mapema usiku katika kijiji cha Kalivka kinachoshindaniwa kwa muda mrefu, vikosi vya Urusi vimeweza kupandisha bendera yao. Kuna ripoti zinazokinzana katika eneo la Kursk zikieleza kuwa askari wa Urusi wamefanikiwa tena udhibiti wa kijiji muhimu cha kimkakati cha Korenovo. Hata hivyo, taarifa ya wapiganaji wenye kupigana bega kwa bega na jeshi la Urusi wanasema kuwa kuna jitihada ya vikosi vya Ukraine kujipanga upya katika hatua ambayo inaonyesha mapigano katika juhudi ya kukomboa kijiji hicho bado yanaendelea. Nje ya maeneo ya vita, mawaziri wa ulinzi wa Umoja wa Ulaya leo hii wanakutana mjini Brussels kwa ajili ya kujadili operesheni inayoendelea ya kuwapa mafunzo wanajeshi wa Ukraine ili waweze kulilinda taifa lao dhidi ya uvamizi wa Urusi. Mpango wa mafunzo hayo kutolewa ndani ya Ukraine pia utajadiliwa. Kwa wakati huu mafunzo kwa wanajeshi wa Ukraine yanafanyika Ujerumani na Poland. Mpango wa mafunzo ulianza Novemba 2022. Kwa mujibu wa rekodi za Umoja wa Ulaya, hadi hivi sasa wanajeshi 52,000 wamepata mafunzo na Umoja wa Ulaya unataka kutoa mafunzo zaidi kwa wanajeshi wengine 60,000 hadi ifikapo mwishoni mwa msimu huu wa kiangazi wa mwaka 2024. Pamoja na mjadala huu, lipo suala la kuongeza mpango wa mafunzo hadi kufikia mwaka 2026. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron akiungwa mkono na wa Lithuania wanataka mafunzo ya wanajeshi yafanyike ndani ya Ukraine, lakini baadhi ya mataifa wanachama wa Umoja wa Ulaya ikiwemo Ujerumani zimeonyesha mashaka sana na hatua hiyo.
Na sasa tuelekee huko Mashariki ya Kati. Israel imefanya shambulio la angani katika Ukingo wa Magharibi unaokaliwa kimabavu leo Ijumaa, wakati operesheni yake kubwa ya kijeshi ikiingia siku ya tatu, huku pande zote mbili zikiripoti kuwa Wapalestina wasiopungua 16 wameuawa. Umoja wa Mataifa umeonya kuwa operesheni hiyo iliyoanzishwa siku ya Jumatano inachochea hali ambayo tayari ni tete na kuitaka Israel kuikomesha mara moja. Wakati huo huo, afisa wa juu wa misaada wa Umoja wa Mataifa amehoji kilichousibu ubinadamu mnamo wakati vita vikiendelea Gaza na operesheni za kiutu zikikumbana na vikwazo lukuki. Iddi Ssessanga na mengi zaidi katika taarifa hii.
Israeli imeutaja uvamizi wake wa miji na kambi za wakimbizi kote kaskazini mwa Ukingo wa Magharibi kuwa operesheni ya kupambana na ugaidi, ambapo kufikia sasa Wapalestina wasiopungua 16 wameuawa, idadi hii ikithibitishwa pia na Wizara ya Afya ya Palestina. Jeshi la Israeli limesema moja ya ndege zake ilishambulia kikundi cha ugaidi karibu na mji wa Jenin mapema Ijumaa, lakini halikutoa ufafanuzi. Vikosi vya Israeli viliondoka kwenye miji mingine ya Ukingo wa Magharibi Alhamisi jioni, lakini mapigano yameendelea karibu na Jenin ambao kwa muda mrefu ni kitovu cha shughuli za wapiganaji.
Katika ukanda wa Gaza, makombora ya Israeli yamepiga maeneo ya magharibi mwa mji wa Gaza mapema Ijumaa, huku duru za kitabibu katika hospitali ya kusini ya Nasser zikisema shambulio la Israeli limeua watu watatu mjini Khan Yunis. Shirika la Afya Duniani WHO limesema Israeli ilikubali usimamishaji wa mapigano wa kiutu kwa angalau siku 3 katika baadhi ya maeneo ya Gaza kuanzia Jumapili ili kuwezesha utoaji wa chanjo baada ya kisa cha kwanza cha polio kuripotiwa katika eneo hilo baada ya takriban miaka 25. Hata hivyo, Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu amesema hatua hiyo sio usitishaji vita. Nchini Marekani, makamu wa rais Kamala Harris ameahidi kuwa hatobadili sera ya Washington ya kuipatia silaha Israeli ikiwa atachaguliwa kuwa rais mwezi Novemba, lakini amesisitiza wakati umefika kukomesha vita hivyo. Akizungumza katika mahojiano yake ya kwanza ya televisheni tangu kuteuliwa na chama cha Democratic kuwa mgombea wake wa urais, Harris amekariri dhamira ya kuhakikisha usalama wa Israeli na haki yao ya kujilinda tangu shambulio la Oktoba 7, lakini makamu huyo wa rais ameongeza kuwa namna Israeli inavyoendesha vita vyake dhidi ya Hamas pia ni muhimu, akigusia vifo vilivyozidi vya raia wa Gaza kutokana na vita hivyo na kusisitiza haja ya kufikia mapatano ya kusitisha vita.
A deal is not only the right thing to do to end this
Makubaliano sio tu jambo sahihi la kufanya ili kumaliza vita hivi, lakini yatatoa mwelekeo wa mengi yanayopaswa kutokea baadaye. Naendelea kujitolea tangu Oktoba 8 kwa kile tunachopaswa kufanya ili kufanikisha suluhisho la mataifa mawili ambapo Israel iko salama na kwa kiwango sawa, Wapalestina wana usalama na kujiamulia mambo yao na heshima.
determination and dignity.
Shambulio la Hamas la Oktoba 7 lilisababisha vifo vya watu 1199, wengi wao wakiwa raia, kwa mujibu wa takwimu za serikali ya Israeli, huku wapiganaji pia wakiwachukua mateka watu 251, ambapo 103 kati yao wanaendelea kushikiliwa Gaza, wakiwemo 33 ambao jeshi limesema wamekufa. Kampeni ya kisasi ya Israeli imesababisha vifo vya watu wasiopungua 40,602 Gaza, na Umoja wa Mataifa unasema wengi wao ni wanawake na watoto. Vita hivyo vimeuharibu kabisa ukanda wa Gaza, kuwahamisha mara kwa mara wakazi wake milioni 2.4 na kusababisha mgogoro mkubwa wa kibinadamu.
Naam, na ripoti hiyo kuhusu yanayojiri huko Mashariki ya Kati na tu huko nchini Tanzania. Dunia leo inaadhimisha siku ya kimataifa ya watu waliotoweka, huku nchini Tanzania kukiwa na sintofahamu ya matukio kadhaa ya watu kupotea, ambapo jeshi la polisi linanyoshewa kidole, kama anavyoripoti mwandishi wetu jijini Dar es Salaam, Florence Majani.
Wakati dunia ikiwa kwenye kumbukumbu ya watu waliotoweka, hapa Tanzania pamekuwa na mfululizo wa matukio ya watu kupotea au kutoweka katika mazingira ya kutatanisha, hali ambayo mara kadhaa imewaibua wanasiasa wa nchini hapa wanaoitupia lawama serikali kuhusika na upoteaji huo. Baadhi ya matukio ya watu kupotea ni pamoja na lile la Juni mwaka huu ambapo Edgar Mwakalebela maarufu kama Sativa, mkazi wa Dar es Salaam na mragibishi wa mitandao ya kijamii ambaye alitoweka nyumbani kwake na baadaye alipatikana akiwa amejeruhiwa huko mkoani Katavi, mbali kabisa na jiji la Dar es Salaam. Tukio jingine ni lile la mwenyekiti wa baraza la vijana la Chadema kanda ya Temeke, Deusdedith Soka, ambaye anadaiwa kutoweka tangu Agosti 18 mwaka huu na mpaka sasa hajulikani alipo. Matukio mengine yanayofanana na hayo ni ya kupotea kwa watoto ambapo mtoto Angel John mkazi wa Kibaha alipotea mnamo Mei 6 mwaka huu na baadaye mwili wake ulikutwa akiwa tayari ameshafariki. Kadhalika alipo tukio la mkazi wa Mbweni jijini Dar es Salaam Muhammad Ali Jabir ambaye alitoweka na siku kadhaa baadaye mwili wake ulipatikana akiwa ametobolewa macho na kufariki. Ukiachilia mbali matukio hayo, Agosti mwaka huu wakazi wa mkoa wa Simiyu waliandamana wakishinikiza serikali kuwapa majibu juu ya matukio ya watoto kupotea. Wachambuzi wa mambo wanasema matukio hayo hayapaswi kubebwa kisiasa na badala yake kunapaswa kufanyika midahalo. Mmoja wao ni Chief Yakub.
Nchi ya Tanzania wanaosikilizwa zaidi ni wanasiasa kuliko makundi mengine, kuliko wanahabari, kuliko wanasheria. Raia wanawasikiliza sana wanasiasa. Kwa hiyo wanasiasa wanapopiga mbiu yao kwamba polisi wanateka, polisi wanateka, jeshi linachafuka. Ni fursa pana kwa jeshi la Tanzania na wanasiasa kurudi kwenye mijadala ya kitaifa, kujitofautisha kati ya upoteaji wa watu na utekaji wa watu.
Akizungumza bungeni mnamo Februari mwaka huu, waziri wa mambo ya ndani Mohamed Masauni alitoa ufafanuzi wa matukio ya watu kutekwa na kutoweka, na akasema kuanzia Januari hadi Disemba 2023, akisema asilimia 72 ya waliopotea walikuwa wamepatikana, na kisha akaongeza kuwa sababu za watu kupotea ni pamoja na imani za kishirikina, wivu wa mapenzi, visasi ama kile alichokiita kujiteka. Hata hivyo, rais wa chama cha wanasheria Tanganyika TLS Boniface Anyisile Mwabukusi alikuwa na haya ya kusema.
Mimi kwa maoni yangu sidhani kama ni watu wanapotea kwa kawaida. Mimi naamini kabisa kwamba kuna watu wanaopoteza na tunatakiwa majibu kutoka kwenye vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Tunachotakiwa kukiona, hili ni tatizo kubwa, ni changamoto, lakini linatakiwa jibu la kiueledi kutoka kwenye mamlaka. Kwa nini tupo hapa?
Siku ya kimataifa ya watu waliotoweka huadhimishwa kila ifikapo Agosti 30 kama sehemu ya kukumbushana kuhusu hatima ya ndugu, marafiki na wenzetu waliopotea katika mazingira ya kutatanisha, ikiwamo hali za migogoro kama vita na uhalifu. Florence Majani, DW, Dar es Salaam.